Saba. Mwalimu wangu leo umenifundisha. 27 inasema hivi, nayo hakuna kichwa. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Haleluya. Amen. Sema Bwana Mungu wa Israeli nje kwa asema tusikie hapa Bwana Mungu wa Israeli alisema nini?
kila mtu ajichungie, ajichukulie upanga wake pajani mwake.
Haleluya.
Amen.
Sasa nakuuliza, unakuwa na upanga na unawekaka kupaja yako.
Maanake haiwezi kuhusu hapa. Ah, okay. Kila mtu ajichukulie upanga wake auweke pajani mwake na apite huku na huku katika malango.
Haleluya. Amen. Akiona mtu mwenye na mpanga kupaja ya sura. Make yeye haezi ikala mpasha tu aku na pita pita kumlango na mafundisho tunaiwa mlango ni nini?
Sikia. Na achinje kila mtu ndugu yake.
Haleluya. Amen. Sasa nawauliza one, chinja ndugu yako. Mimi nawashauria mkuwe na chinja msipate. Amen. Chinje bila huruma.
Amena mama, amena.
Vile nilikuta Fabio nafanya. Manake nilikuwa nimepotea, ungete nipate hapa mzuri mwalimu wangu. Kumi na sauke. Huku nao katika malango na kila mtu achinje ndugu yake, ha? Na kila mtu achinje pia mwenzake.
Haleluya.
Amena.
Sasa ndababa ni mfano kidogo. Kama uko na rafiki yako nampendaka sana, sule rafiki yako pale ni mwenzako. Bakwambi mchinje, nezi mchinje. Mimi nawashauria mkuwe na chinja.
Amena. Wow.
Tunashuka tena na pia achinje jirani yake.
Haleluya. Amen. Ingine ni mfano ya kidogo sasa kwa jirani yako makupati yako ya alimenti. Chaka kuambia ule jirani yako umchinje. Unaweza mchinja. Si unaweza anza jiuliza sasa nikimchinja nani tena mwendesi kwa lomba alimenti.